Utanipea dakika 5 tafadhali. Mimi nataka niseme hivi, nimeona ndugu yangu ambaye amekuwa kwa hii panel amesema ya kwamba anaitwa
Abdullahi.
Professor Ogolla. Nataka niambie Professor Ogolla for information, siasa ya ukabila haiwezi isha Kenya. Kwa sababu gani? Kama siasa wewe unasema iishe, enda uambie Ruto na Wakikuyu wakae kando, Mjaluo pia asikie hii kiti ya president utamu, ama Mluya ama Mkamba ama Mkisii.
Ama Mkisii.
Hapo tutakubaliana tujue kweli ukabila imeisha.
Haiwezi isha.
Lakini tangu Kenya ipate uhuru, hiyo ndio kitu inatuumiza. Raila Amolo Odinga amefungwa miaka 9, amesaidia hii Kenya, wamemuibia, wamempiga tear gas, baada ya watu wa Mount Kenya wanaongeanga mbaya. Bado Kenya iko na 62 years, kabila mbili ndio zimeongoza. Ati mmoja akiwa president, mmoja ni deputy president. Mmoja president, mmoja deputy president. Hizi kabila zingine zinajisikia aje? Bado Kenya ukabila haiwezi isha. Ukabila Kenya na 100%. Tanzania wameshavol wakapea Magufuli, alikuwa Mjaluo wa huko. Hiyo kiti imetembea. Hapa Kenya pia tunataka kiti itembee. Si hata Amerika Mjaluo ameongoza. Kwani Kenya ni nini? Kenya ukabila haiwezi isha. Mimi naambia wale wanasema tutupige siasa ya imani ama siasa ya misingi. Siasa ya ukabila ndio uke Kenya. Vuta kamba ya Mluya, Mjaluo avute kamba ya Mjaluo, Mkikuyu avute Mkikuyu, Mkale avute Mkale. Hapo itaingiana.
Mr. Speaker, nauliza swali.
Swali hakuna. No, no question.
Order, Mr. Kanga, order, continue.
So mambo yanatembea na Mr. Wetangula. Wetangula wamekuwa kwa hii serikali for long. 30 years. Mudavadi amekuwa hapo tangu alikuwa university. Moi akamchukua, akamweka hapo. Enda Vihiga saa hii inakaa kama soko yenye mtu mkubwa atoki. Hakuna tauni, hakuna gorofa, hakuna nini. Hata shule yenye Mudavadi alisomea hakuna fence. Wewe ni kiongozi wa nani? Wetangula amekuwa speaker. Webuye Pan Paper ndio inapiga kutu. Nini amesaidia? Wetangula amesaidia nini watu wa Bungoma?
Si baba najua.
Natembeya, piga hiyo purukenge ikimbie. Natembeya piganii Wabukusu. Ukikuja kwa hii flow ile kitu nafaa ujue. Natembeya piganii Wabukusu. Natembeya nasema raundi hii Waluya wakuwe set. Kutoka Trans Nzoia mpaka Busia tukue pamoja. Wetangula anatembea na goons kupiga watu. Nataka niambie Wetangula for free. Mumekuwa na nafasi, hamkutumia hiyo nafasi. Ile nafasi imebaki ni anatembea Nuru Okanga PK Salasya. Mudavadi nyumbani, Wetangula nyumbani. Mumefanya kura ya Waluya biashara ya kutosha. Mudavadi umekuwa waziri ukifuata Raila Amolo Odinga kwa mgongo. Mbona hukujenga Vihiga ikuwe town? Mbona? Mbona hukutengeneza Vihiga? Mbona hukujenga hata ghorofa moja Vihiga? Mbona hukupiga shule mahali ulisomea fence? Kila mahali ni gate. Wewe unasema wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi wa nani? Wewe ni kiongozi wa nani? Bwana, ukabila hii Kenya, kila mtu avute kamba ikienda kwao na kila umbwa ikule kwa mlango ya mama yao. Wewe kama ni mtu wa Wetangula, Ford Kenya itusaidie hii Kenya. Ford Kenya imefanya Wabukusu wamekuwa maskini 100%. Ati baba na befwe, baba na befwe, baba na befwe, kumanina nyinyi. Baba na befwe, baba na befwe, KUMBAF. Natembeya, kazi yako ni mzuri. Tetea Waluya na pia hapa Jacaranda niko nyuma yako. Natembeya, usiogope. Wewe ni mwanaume umekuwa kwa hiyo serikali. Ambia Wetangula ajue, Wetangula ajue wewe sio bibi, wewe ni mwanaume. Na Wetangula tunamjua ni muoga, kwa sababu Njeri alimchapa makofi akakimbia mpaka polling station kwenda kushtaki bibi amemchapa. Ukiona Wetangula Natembeya, nyaunyo itembee. Wanaume waheshimiane. So Mr. Speaker, Mimi kama mwanabunge wa Jacaranda, Sojo RailaOdinga, komanda wa Western, kijana mdogo ambaye amejitolea mhanga, naambia anatembea kuja hapa rukurutu vijana. Mimi nilikuwa namba 1 kwa hiyo timu. Watu wapigwe marungu. Kama usipokubali enda. Hapa tukubembelezi. Ni kama unaenda recruitment ya polisi. Inakuanga uende ama usiende, watarukurutiwa. Wale watapatikana wataenda hiyo kazi. Kwa hiyo Mr. Speaker, nataka kumalizia nikisema namna hii. Mimi kama Nuru Okanga, Waislamu pia wako na haki hii Kenya. Wengine tumeona wameenda kwa hii mwezi wa Ramadhani wamesilimu kwa sababu ya chakula. Lakini hiyo chakula ikiisha hawataenda msikitini, na tunawajua na tuko na wao, na wakaapa wanadanganya wamefunga na wanakula kama mchwa. Mimi nasema kama kiongozi wa Jacaranda, kama uwezani na dini ya Kiislamu, wacha kudanganya watu na unatafuna maembe kwa hii barabara. Thank you very much.